Bajeti mbadala ya kambi rasmi ya upinzani bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti mbadala ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ni bajeti tulivu na yenye kuleta matumaini yenye heri kwa Watanzania wote. Narudia, ni bajeti tulivu na yenye kuleta matumaini yenye heri kwa Watanzania wote. Katika kitabu cha hali ya uchumi wa taifa ya mwaka 2014 Juni 2015 kilichotolewa na Wizara ya Fedha ukurasa wa 9 kwa Kirumi kinaonyesha takwimu za awali za pato la taifa mwaka 2014 ilikuwa ni shilingi trilioni 79.4. Kwa kutumia takwimu za Wizara ya Fedha za sasa kutoka kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ya tarehe 11 Juni, baada ya kufanya uchambuzi wa kisabati, pato la taifa kwa sasa ni takribani trilioni 94.2 na jedwali limeambatanishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha hotuba ya bajeti ya serikali ya mwaka 2014 na 15 aya ya 104 ukurasa wa 59, serikali ilipanga kukusanya mapato ya kodi na yasiyokuwa ya kodi kwa asilimia 19 ambayo ilikuwa inaenda vizuri ukilinganisha na nchi za wenzetu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Takwimu ya hali ya uchumi ya mwaka 2014 zinaonyesha pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 12. Takwimu zinaonyesha pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli ulio wazi kwamba tukiweka mazingira mazuri na sera na viwango vya kodi vinavyotabirika na endelevu, ufanisi ukiongezwa kwenye mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa asilimia 50, kudhibiti ukwepaji wa kodi, kupunguza misamaha isiyokuwa na tija hadi kufikia asilimia 1 ya pato la taifa, kuongeza ufanisi bandari ya Dar es Salaam, kuweka mazingira mazuri na endelevu kwenye sekta ya utalii, kukusanya mapato kwa ufanisi kwenye sekta ya uvuvi hasa bahari kuu, mali asili, sekta ya nyumba, ardhi na kadhalika, tutaweza kukusanya mapato ya kodi na yasiyokuwa ya kodi hadi kufikia asilimia 20 mpaka 25. Inakuwaje leo pikipiki bodaboda inakatiwa bima ya shilingi 15,000 mpaka 20, lakini nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 500 mpaka bilioni 1 haikatiwi kodi? Tunaweza tukatunga sheria ya nyumba na ikawa ni sheria kila nyumba ikalipiwa kodi. Washindani wetu wakubwa katika ukanda huu pato lao la kodi against GDP ratio ni asilimia 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana kutekeleza kwa vitendo aya ya 48. Kwa mfano, mtalii ambaye analala hotelini kila chumba kwa siku ni analipia $1 na senti 50. Kwa miaka 4 mfululizo fedha ambazo zimekusanywa ni zaidi ya dola za Marekani milioni 68.9 ambayo ni zaidi ya bilioni 142 za Tanzania ili ziweze kufanya uendelezo kwenye sekta ya utalii. Lakini fedha hizi ziko wapi? Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inapendekeza kukusanya jumla ya shilingi trilioni 19.6 ya kodi ambazo ni mapato ya kodi na yasiyokuwa ya kodi ni sawa, ambayo ni bilioni 18,847 sawa na asilimia 20 ya pato la taifa. Aidha, mapato ya halmashauri asilimia 0.9 ambayo ni sawa na bilioni 849. Mapato yameeleza jumla ya mapato ni trilioni 19.695 na mikopo ya misaada miradi ya maendeleo ikijumlisha MCA ni trilioni 2.522, jumla ya trilioni 22.017. Matumizi trilioni 19.98 ambao mfuko mkuu wa serikali, deni la maendeleo, mishahara, na hapa tutawalipa wazee wote wastaafu, wazee wa nchi hii, sio wastaafu. Takwimu za sensa zinaonyesha wazee walikuwa mwaka juzi, miaka mitatu iliyopita, walikuwa ni takriban wazee milioni 2.500,000. Sasa wamepungua huko kwenye milioni 2. Tunaweza tukaanzia na kuwalipa wazee wote nchi hii shilingi 60,000 kila mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya mapato na maendeleo: kukuza uchumi vijijini asilimia 35, huduma kwa jamii asilimia 28, miundombinu asilimia 11, usimamizi wa ardhi asilimia 12, michezo na sanaa asilimia 8, jumla ya sekta ya maendeleo trilioni 6.018, jumla trilioni 22.017. Ulinganisho wa bajeti ya serikali na bajeti mbadala.
Bajeti ya kambi ya upinzani, bajeti isiyo na mikopo ya kibiashara, hivyo bajeti inalenga kulipunguzia taifa madeni ukilinganisha na bajeti ya serikali. Jedwali limewekwa lote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hitimisho, Rais wa Marekani hayati Abraham Lincoln aliwahi kusema, unaweza ukadanganya baadhi ya watu wote wakati wote, unaweza ukadanganya watu wote kwa wakati fulani, lakini huwezi kuwadanganya watu wote wakati wote. Naye mwanamapinduzi wa kisoshalisti V.I. Lenin anakita na kusema ukweli ni thabiti. Serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere iliwakilisha uzalendo, uadilifu, uwazi, umoja, ushupavu, matumaini, matarajio, sio tu kwa Watanzania, Afrika na Waafrika, bali pia kwa wanyonge wote wa dunia hii wanaoonewa na kunyanyaswa. Tanzania ilikuwa paradiso, kitovu cha fikra, harakati na ukombozi wa barani Afrika na dunia ya tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii linapozuka wimbi la viongozi wa serikali iliyoko madarakani na wa Chama cha Mapinduzi kinachoongoza serikali na kujinyoshea kidole serikali juu ya rushwa na ufisadi unaozidi kutamalaki, ni kielelezo tosha kwamba paradiso ya Mwalimu Nyerere imepotea. Aidha, serikali ya CCM imeendelea kutetea maovu hata yaliyo wazi, inaendelea kuwabeba wasiobebeka na kuwasafisha wasiosafishika. Hii ina maana kuwa ustahimilivu wa Watanzania unatumika kama adaa na dharau kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa njia mojawapo sahihi ya kidemokrasia ni kufanya uchaguzi kwa njia ya sanduku la kura, naomba Watanzania wote wenye umri wa kupiga kura mwezi Oktoba wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa wingi ili waweze kutumia haki yao ya kufanya maamuzi ya kuwachagua viongozi watakaotumikia kwa kipindi cha miaka 5 wenye sifa kuu nne: uwezo, wacha Mungu, wenye kusema ukweli na wanaochukia ufisadi na maovu mengine yote katika jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miezi 4 ijayo kuanzia sasa, serikali ya CCM na wana CCM waanze kujiandaa kisaikolojia kuondoka madarakani na kupitisha kwa amani serikali adilifu itakayoongozwa na UKAWA kuingia madarakani ili waweze kuwatumikia Watanzania. Aidha, ninawasihi wenye mamlaka ya kusimamia uchaguzi watende haki kwa kuwa amani ni tunda la haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipekee napenda kuwatakia ndugu zangu Waislamu maandalizi ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwaomba katika mfungo huo watumie nafasi hii kuiweka Tanzania katika dua zao. Ramadhani karimu. Na wale wote mtakaoshiriki katika uchaguzi mkuu, ninawatakia muwe na utulivu wa ndani na uchaguzi wenye heri, amani na utulivu. Ndimi zenu, nasisitiza, ndimi zenu na matendo yenu yatanguliwe na maslahi mapana ya mama Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwani matendo yetu mema, nasisitiza, matendo yetu mema tukiwa hapa duniani ni sauti huru na hai wakati miili yetu itakapokuwa makaburini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani naomba kuwasilisha.